Tunafahamu huu ni wakati wa dirisha la usajili, lakini pia ni wakati wa vilabu vingine kuanza pre-season. Tunafahamu kwamba msimu unaofuata ni ligi kuu kwenda kufunguliwa, nafikiri ni mwezi wa 8, tarehe za mwanzo mwanzo kwenye tarehe 15 hivi tukashuhudia NBC Premier League ikirejea tena kwenye msimu wa mwaka 2023 2024. Nipo na Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Ali, tuzungumze naye kile ambacho anacho na amekiona kuhusiana na usajili, lakini pia kwa afya ya futboli letu la nyumbani atagusia mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mashindano ya kombe la ngao ya jamii ambayo itachezwa pale mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani. Maneno yamekuwa mengi sana, rais wa shirikisho anajipakulia manyama nyumbani kwao, kila tukio kubwa linaenda kwao. Tuko na Kisugu hapa, tutapiga na story atueleze yeye amelipokeaje. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri na Mwenyezi Mungu shwari, tuko salama na afya njema siku ya Jumanne.
Shwari.
Kama unavyoniona niko vizuri, niko sawa sawa.
Uko na uzi wako wa mnyama.
Mnyama kama kawaida chini ya Mobiabi ni wafadhili wetu kuhusu under 20, ni jambo jema, jambo la kushukuru na ndio maana nimependeza asubuhi. Pia na mimi nimefurahi kukutana nanyi vijana ili kuweza kuzungumza maneno mawili matatu kwenye football ili mradi maisha yaweze kusonga mbele.
Kisugu, tarehe 4 na 5 kuna shindano la ngao ya jamii zinakusanyisha timu 4, Yanga, Simba, Azam na Singida. Mashindano yatafanyika katika mkoa wa Tanga katika dimba la Mkwakwani. Maoni ya wadau wachambuzi wamesema kwamba kwa nini Rais Karia anaipendelea mkoa wa Tanga. Fainali la kombe la Azam Federation Tanga, tuzo Tanga, leo tena tunapelekewa ngao ya jamii Tanga. Kwa nini siende Chamazi ama kwa nini siende Mwanza na sehemu nyingine? Kuna comment gani juu ya tukio hili na umepokeaje fainali ya mashindano ya ngao kupelekwa Mkwakwani?
Kwanza nianze na kupongeza, nianze kuwapongeza chama cha soka Tanzania TFF, maana yake kwamba wao ndio wenye dhamana kubwa kuendesha mpira kwenye nchi hii. Kwanza namna ambavyo mashindano haya ya ngao ya hisani, namna ambavyo walivyo ya brandi mwaka huu ni mashindano ambayo kwa kweli nimeridhika ndani ya nafsi yangu, kwa sababu kuona kwamba ngao tunaanza kucheza timu nne, maana yake kwamba tutacheza mbili, watacheza mbili, mwisho wa siku watakwenda kwenye fainali. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba TFF wako kwa ajili ya kuona mpira unachezwa kwenye nchi hii. Sio, umeelewa vizuri? Ili mpira uchezwe, maana yake kwamba mechi lazima zipate kona nyingi, vilabu vipate fursa kucheza mpira na watu wapate kufurahia football. Ndio huu mfumo nafikiri hata ukiangalia Spain ndio namna ambavyo wao wanavyoendesha ngao zao ya hisani. Kwa hiyo tumechukua kule, tumekopi, tumepesti, maana yake kwamba tumeleta katika mashindano. Kwa hiyo niwapongeze kwanza TFF. Lakini kama ulivyosema kuna hoja kubwa imeibuka. Kwa nini Tanga? Kwa nini isiwe Mwanza? Lakini wakati unauliza kwa nini Tanga isiwe Mwanza, na wewe jiulize kwa nini Mwanza isiwe Tanga. Si umeelewa vizuri? Lakini cha pili, kuna shutuma nyingi wanasema kwamba Karia anajipendelea kwao. Ninavyofahamu mimi, maamuzi ya kwenda kucheza kule mechi hayakufanywa na rais. Rais anakuwa kama mtu wa mwisho, lakini kuna kamati husika ambayo inaweza kukaa ikadiscuss ikaona kwamba mashindano haya sasa hivi tuwapeleke katika maeneo gani. Lakini kwa nini Tanga? Tanga kwa sasa ndio kwenye kituo kikubwa cha uwekezaji wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo lazima Tanga tuipromote kwa namna moja au nyingine ili kuona namna ambavyo baadhi ya wafadhili wanakuja kutusaidia katika football yetu, si ndio? Namna ambavyo waandishi wa habari na watu wengine watapata fursa kwenda kutembelea sehemu na makazi ambayo TFF wametengeneza ili kwa ajili ya soka la vijana, kwa ajili kuweka vijana ambao wenye vipaji na kwenda kuona namna ambavyo TFF mambo wanayofanya katika mkoa wa Tanga, ambayo mambo haya yanakwenda katika Tanzania nzima, si ndio? Lakini leo watu wamekuwa kuoji kwa nini Tanga, kwa sababu Karia katoka. Hawakuoji nchi kwa mara ya kwanza, nyasi zimepita kwenye mikoa yote, zimekwenda Bukoba. Hawakuoji kwa nini Bukoba, unahitaji Mwanza, zote ni kanda za ziwa. Nyasi zimekwenda Bukoba, nyasi zimekwenda Mwanza, Nyamagana ambako hata ligi hakuna huko, watu hawakuoji. Lakini kwa sababu tu watu wana interest zao, Karia anapeleka mechi kwao. Mimi nafikiri anapeleka mechi Tanga si kwa sababu tu ya kwao, ni kwa sababu kwenda kubrand ule mji, kwa sababu ndio sehemu ambapo TFF wamewekeza makazi makubwa ya uwekezaji wa chama cha soka Tanzania TFF.
Wanasema Dar es Salaam ni kitovu cha kila kitu.
Ukizungumzia mazingira inaweza kuchukua watu wengi, lakini pia kiwanja cha Azam Complex ndio mfano ambao wamekitolea, wanasema ni kiwanja bora ambacho kingeweza kupokea haya mashindano. Tanga mazingira si rafiki, hata hoteli zile kubwa ambazo unaweza kusema zile hoteli nyota 5 wanasema zinahesabika. Uoni unayowapeleka timu nne zenye mashabiki wengi lakini zenye viongozi wengi, ikiwa hoteli tu za kulala ni mtihani, tunapeleka mpira kwenye mazingira magumu.
Unajua kuna muda lazima tuseme kuna vitu vinatakiwa vibrandiwe. Kwa hiyo Dar es Salaam tayari imeshajibrand kwenye football, sio? Japokuwa kuna kituo cha uwekezaji Kigamboni ambacho TFF wamekiweka, lakini kwangu kwa mtazamo kituo kile na kilichokuwa Tanga, Tanga kuna kituo kikubwa zaidi kuliko kile, si ndio? Tunapokwenda kubrand vituo, nimesema maana yake kwamba kuna baadhi ya mataifa wataona wale ambao wana haki ya kutusaidia wanaweza kutusaidia kwenye mpira wetu, si ndio? Lakini watu waelewe, taifa tayari kuna matengenezo, si ndio? Watu kwa nini Chamazi? Chamazi zile nyasi inafika mahala zipumzishwe. Juzi tu under 20 ya vijana imechezwa pale, si ndio? Kwa hiyo sio dhambi kwenda kupeleka Tanga, lakini Tanga ni sehemu ambapo inafikika kiurahisi. Watu wa Dar es Salaam wana uwezo wa kwenda Tanga, kwenda na kurudi. Watu wa Arusha wana uwezo wa kwenda Tanga na kurudi. Watu wa Moshi wana uwezo wa kwenda Tanga na kurudi. Watu wa Morogoro wana uwezo. Kwa hiyo Tanga ni sehemu ambako inafikika kiuwepesi kwangu mimi. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt mashindano kuyapeleka Tanga, nawapongeza sana, nawapa sana kongole chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya mtendaji Kidao.
Tuzungumzie mashindano ya haya ya Ngao, timu nne, Yanga, Simba, Azam, Singida. Kuna tetesi ama kuna maneno kwamba Simba uso kwa uso na matajiri wa Chamazi ambao wao wameshaanza vipimo vya afya kuelekea Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi. Simba watu hawaelewi kambi wapi, vipi, lakini mtani yeye akasema kambi yake baada ya kula ubwabwa Malawi atakuwa Victown kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Ngao. Tarehe 10 kikosi chao kitakuwa kimeingia kambini.
Kwanza niwapongeze Azam Football Club kwa namna ambavyo walivyojibrandi kwenda kuweka kambi nje ya nchi yao. Ndio timu kubwa zote duniani zinazofanya. Unajua hii neno ya pre-season kwanza tuliweke sawa sawa. Watu wengi wanashindwa kulidadavua na kuangalia nini maana ya pre-season. Watu wengi wanafikiri kwenda kuweka pre-season ndio moja sababu ya kuweza kukupa wewe ubingwa. No. Maana pre-season unakwenda kuibrand timu yako na unajitanua kibiashara. Na ndio maana jiulize kwa nini Manchester City kila mwaka wanatoka kwenye mji wao Uingereza, si ndio? Na kwa nini wanazunguka sehemu zote lakini mwisho wa siku lazima waende China? Kwa sababu ukifuata historia yao pale China, Manchester United ndio sehemu yao kuu ya kufanya biashara yao ya jezi kuliko nchi nyingine yote duniani. Kwa hiyo hizi timu, maana pre-season unakwenda kujibrand kibiashara, unakwenda kujitanua kwenye watu, kwa sababu leo unapokwenda mfano Uturuki, si ndio? Kuna timu zaidi ya 20 Uturuki zinatoka kwenye mataifa mbalimbali wanakutana pale, si ndio? Lakini sisi Watanzania wengi uelewa wetu katika pre-season, tunajua pre-season ndio inakupelekea kuchukua wewe nini? Ubingwa. Na ndio maana kuna watu nimesikia wanasema wacha waende sijui Tunisia, wacha waende Uturuki, sisi tutakaa Kigamboni. Sio Kigamboni tu, hata ukikaa Jangwani unaweza kuwa bingwa, si ndio? Kwa hiyo kwamba kwenda kule maana yake kwamba tunakwenda tunajibrand. Lakini pili umesema Azam wanakwenda Tunisia, wameshapimwa wachezaji wake. Je, Simba mnakwenda wapi? Nafikiri jawabu hili muda si mrefu, siku si nyingi, Ahmed Ali msemaji wa Simba atalitolea maelezo. Lakini ninachoamini Simba kwa sababu ni timu kubwa, lazima tutoke. Hatuwezi kuweka pre-season Tanzania, hatuwezi.
Kuna kelele kwamba mnahitaji kwenda Uturuki, mnahitaji kwenda wapi? Mwaka jana wakati mnaanza pre-season yenu, wananchi walisema mnazurura, mlienda Dubai, mlialikwa Sudani, mlienda kucheza mashindano, baadaye mlienda sijui nchi gani nyingine. Walisema mlifanya pre-season kama tatu katika msimu mmoja. Msimu huu pia wanakuambia ni hivyo hivyo. Una nini la kuzungumzia katika hili?
Ogopa sana watu wa football kuzungumza sana na kikundi ambacho sijui niseme cha wauni au kikundi cha ngoma. Unapoitaja Simba Sports unaizungumzia timu ya football. Si umeelewa vizuri? Tunafahamu misingi na taratibu za mpira zinavyotaka. Na ndio maana leo timu ya football wachezaji wake jana wamepimwa kwa ajili ya afya, lakini kuna timu kesho kutwa inasafiri, ndio timu pekee duniani inakwenda kwenye mashindano ambayo hajulikani mashindano gani wanakwenda kushiriki.
Lakini kwa taarifa ambazo nilizozipata nasikia wanakwenda katika kuadhimisha miaka 59 sijui ya Malawi. Maana yake unapozungumza kwenda kiserikali kuadhimisha miaka 59 tayari unazungumzia mambo ya kisiasa. Kwa hiyo mimi sitaki kugusa hiyo safari yao sana, si ndio? Kwa sababu ninachojua, juzi nilikuwa najaribu kufuatilia mitandao, unakuta baadhi ya wachezaji wa Yanga maprofessional wako kwenye nchi za mbalimbali wamekwenda mapumziko. Inakuwaje mtu unakwenda kumkatizia mapumziko yake eti kwa sababu tu unakwenda kwenye sherehe ambazo umekwenda kualikwa na nani? Na serikali. Unakwenda katika sherehe ambazo msemaji anajitapa, wanakwenda kula nini? Ubwabwa, si ndio? Sisi Simba ni timu ya mpira. Tukiwa na nafasi ya Uturuki tutakwenda, tukipata posti ya kwenda sehemu nyingine yote zaidi ya Uturuki tutakwenda. Lengo letu ni kufata misingi na taratibu ya football inavyotaka. Na si ajabu kwa sababu sisi mpira tumedukua, tumetoka kwa wakubwa, wakubwa ambao unaizungumzia dunia, unazungumzia Manchester United, unazungumzia Liverpool, unazungumzia hawa nao wanatoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, sio? Maana yake wanakwenda kutengeneza misingi halisi na utaratibu wa mpira unafanyaje unavyotaka. Unapokaa ndani huwezi kujiblandi, na ndio maana leo ukiangalia kwenye followers wa Simba tuna zaidi ya milioni 5, si kwa sababu tu ya Tanzania, duniani nzima tuna followers mangapi? Milioni 5. Hawa wacheza ngoma wana followers milioni 2. Kwa hiyo unapozungumzia hawa, kutuzungumzia sisi kwamba tunakwenda kwenye mashindano, wana haki kwa sababu tunakwenda mashindano kwenye football. Hatuendi kucheza ngoma kule, hatuendi kwenye sherehe ya kwenda kuadhimisha miaka 59 ya uhuru. Tunakwenda kufata misingi na taratibu ya mpira unavyotaka.
Usajili tumeona thank you zimetawala Simba, lakini thank you ya mwisho ni Ismail Sawadogo ambaye mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakisubiria kwa hamu kusikia Ismail Sawadogo na walifurahi. Kwako umepokeaje thank you Ismail Sawadogo? La kwanza, lakini la pili, namna ambavyo kikosi chenu mnavyokichakata, wachezaji wengi wanatoka, watu wanategemea kuona wachezaji wengi wanaingia, lakini Ahmed Ally anasema Simba watasajili.